Ongoza.
Short ama how long, but the Lord knows.
Hata hivyo siwezi kusema ni fupi kiasi gani ama ndefu kiasi gani, lakini Bwana anajua.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So yesterday, we had a big rebuke from the Lord because there was a big, big meeting in Nyanza.
Hivyo jana tulikuwa na kemeo kuu sana kutoka kwa Bwana, kwa sababu kulikuwa na mkutano mkuu sana kule Nyanza, lakini Bwana alikuwa anasema,
And the Lord was saying, are you that church
je, we ni hiyo kanisa
that only gives the lip service,
ambayo inapeana tu ibada ya mdomo,
that you say that you love the Lord,
ya kwamba unasema unampenda Bwana
and yet your heart is so far away,
na ilhali moyo wako iko mbali sana,
and yet the Messiah is coming?
na ilhali Mesia yuaja?
In the book of John chapter 4 from verse 20,
Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 20,
the Bible says a time is coming, and the time is now,
Biblia inasema wakati unakuja na wakati ni sasa,
when the true worshippers will worship the Father in the spirit and in the truth.
ambapo waabuduo wa kweli wataabudu Baba katika roho na kweli.
And nasema, for such the Father is looking after.
Anasema kwa hiyo ndio Baba anawatafuta.
Is looking for. Is looking for those who are going to worship him in the spirit and in the truth.
Anatafuta wale watakaomwabudu katika roho na kweli.
And church, I want us to know that God is not mocked.
Na kanisa, ningependa mjue ya kwamba Mungu hadhihakiwi.
He sees every intention of your heart.
Anaona kila kusudi ya moyo wako.
And today we want the Lord to deal with our hearts.
Na leo tungependa Bwana akazungumze na mioyo yetu.
In the book of Jeremiah chapter 17, from verse 9 and 10,
Kwenye kitabu cha Yeremia 17 kuanzia mstari wa 9 hadi 10,
the Bible says the heart of man is so desperately wicked, so deceitful, is so deceitful and so desperately wicked.
Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni ovu sana, ni danganyifu sana na ovu sana.
But the Lord says, but I, the Lord, I search every heart and I try every rein, even to reward every man according to their works.
Na Bwana anasema anajaribu kila mioyo na kuchunguza kila nafsi na kuzawadi kila mtu kulingana na matendo yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So today the Lord is saying, the book of Isaiah chapter 29 verse 13.
Na Bwana leo ananena nasi katika kitabu cha Isaya 29 mstari wa 13.
So maybe you can read for us in Kiswahili.
Kitabu cha Isaya 29 mstari wa 13, Biblia inasema, Bwana anasema, watu hawa unikaribia kwa vinywa vyao na kuniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Ibada yao kwangu inatokana na maagizo waliofundishwa na wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana, ni kwa nini Bwana atasema, these people, they approach me with their lips,
Ni kwa nini Bwana anasema watu hao wanakuja kwangu kwa midomo,
but their hearts are very far away from me.
lakini mioyo yao iko mbali sana kutoka kwangu?
This church has no excuse,
Kanisa hili halina sababu,
because we have seen all manner of miracles.
kwa sababu tumeona kila aina ya miujiza.
Even this morning we have seen what the Lord is doing.
Hata asubuhi ya leo tumeona kile ambacho Bwana anatenda.
And I thank God for Overseer Alex, because he keeps flashing all the miracles that have taken place.
Na namshukuru Bwana sana kwa ajili ya mwangalizi Alex, kwa sababu kila wakati anazieka kwenye runinga.
He keeps on flashing on the screen.
Kila wakati anazieka kwenye runinga miujiza ya Bwana.
So those, can we talk church? I want to announce to you that those miracles, those pictures that you are seeing on the screen,
Ningependa kuwatangazia kwamba hizo miujiza, hizo taswira mnazoona kwenye runinga zenu, kuna ujumbe kuu sana kwa kila mmoja wetu, kwa sababu siku moja
is a big message to every one of us. Because one day, they will testify against us.
zitatoa ushahidi dhidi yetu.
Hallelujah. They will testify before our Father
Haleluya. Zitatoa ushuhuda dhidi yetu mbele za Baba.
that these people,
Lakini hawa watu walishuhudia kwa macho yao wenyewe.
they witnessed with their own eyes. It was not a case of being reported.
Sio kwamba ni jambo ambayo iliripotiwa tu, bali walishuhudia, walisherekea.
They witnessed. They celebrated.
And yet they continued in sin.
La ilhali waliendelea kwenye dhambi.
That is very shocking.
Hiyo ni ya kushangaza sana,
That you can see a cripple being raised. Kwanza, if you hear
ya kwamba unaweza kuona kiwete akiinuliwa.
the stories of Gate 1,
Ukisikia zile hadithi za lango la kwanza,
now you understand why the Lord had to bring into play Gate 1.
na sasa unaelewa ni kwa nini Bwana alileta lango la kwanza.
Because when you listen to Gate 1,
Kwa sababu unaposikiza lango la kwanza
you understand how families have suffered.
unaelewa jinsi ambavyo zimeteseka.
You understand how human beings have been denied
Unaelewa jinsi ambavyo wanadamu wamenyimwa
the power to live a normal life.
nguvu ya kuishi maisha ya kawaida,
That some children have never enjoyed their childhood.
ya kwamba watoto wengine hawajawahi furahia utoto wao.
I mean, they just grew up
Na maanisha kwamba walikuwa tu
just to watch other children play
wakiangalia tu watoto wengine wakicheza
and watch in despair to see if there were boys.
na wakiangalia tu wakihuzunika.
You know the way we love playing ball.
Na unajua jinsi ambavyo vijana wanapenda kucheza mpira.
So he's just seated there. Nobody even cares about him.
Hivyo amekaa tu pale, hakuna mtu anamjali.
He's just watching his peers as they play around with the ball.
Anaangalia tu wanarika wenzake wanapocheza mipira na ako tu pale.
And he's just there, deep within himself, he's like, Lord, what did I do that I cannot even just toss that ball with my hand?
Katika vilindi vya moyo wake anajiuliza, Bwana, nami nilifanya nini ya kwamba hata siwezi kupiga tu hiyo mpira kwa miguu yangu?
You get to understand the rejection they went through,
Unaelewa tu ile kukataliwa waliopitia, aibu waliopitia.
the shame they were put through. The people took them for not like human beings.
Watu waliwaona kana kwamba wao sio wanadamu.
Yani watu wanakuja wanapita tu kama ni kitu tu, si wewe sio mtu.
Watu wanampita tu kana kwamba sio mtu, hata wamsalimie, kwa kuwa wewe hustahili kuwa mwanadamu.
Hata hakuna salamu, kwa sababu wewe hustahili kuwa mwanadamu. As a matter of fact, wewe sasa unatuletea aibu.
Hata hivyo sasa wewe unakuwa wa aibu kwetu, unastahili kufa.
You deserve to die. And they are just like, who will remove this shame from our midst?
Na wasema tu ni nani atatuondolea hii aibu miongoni mwetu?
When I listened about the story of Charlene,
Niliposikiza hadithi ya mtoto Charlene,
the way the parents, your mother who bore you,
jinsi ambavyo wazazi wake, mama yake ambaye aliyemzaa mwenyewe,
the way they planned to go and take her to the forest,
jinsi walipanga kumchukua na kumpeleka kwenye janga,
and they were very specific because they went to a place where there was a lion
na walikuwa tu kwa sababu walimpeleka pale ambapo kulikuwa na simba
and he had killed, I don't know whether it was a buffalo or whatever, but there was an animal he was eating there.
na kulikuwa na mzoga alikuwa anakula pale,
And they went and they lined up baby Charlene just next to that mzoga.
na wakaenda wakamweka mtoto Charlene pale hapo karibu na mzoga.
Ndio sasa lion akimalizana na huyu, she was the next victim. You can imagine your mother doing that to you, your parents doing that to you.
Ndio ya kwamba baada ya simba amemalizana na ile mzoga amkule yule mtoto. Waweza kuwazia mzazi wako mwenyewe akikufanyia jambo kama hilo.
So people, when you hear, let's celebrate the cripple being raised,
Hivyo watu tafadhali, mnaposikia tusherekee viwete wanainuliwa,
it is because the Lord has come out
ni kwa sababu Bwana ametoka nje
to bring meaning to the life of this person,
kuleta maana katika maisha ya mtu huyu, kuondoa aibu, uchungu.
to wipe away the shame, the pain. You can imagine all those years they live in pain
Unaweza kuwazia miaka hiyo yote wameishi kwa uchungu,
because nobody ever cares about them.
kwa sababu hakuna mtu anawajali.
When they will be bathed, it will just be like, oh, happy birthday, you know? They are just pushed. Actually, most of them, they are just locked somewhere so that nobody sees them.
Hata wengi wao wanafungiwa tu mahali ya kwamba mtu asiwaone, wanafungiwa mahali, wanasaulika.
They are locked somewhere. They are forgotten. Wengine wanakula, wana realize they were not given food when the food is over.
Wengine wanakula wanasahau kwamba hawakupeana chakula kwao na chakula kimeisha.
And those are your family members. Hallelujah.
Haleluya.
So the Lord is saying, these people,
Hivyo Bwana anasema hawa watu
they come to me Why do you come before the Lord?
wangu Ni kwa nini unakuja mbele za Bwana?
And people come before the Lord for various needs.
Na watu wanakuja mbele za Bwana kwa ajili ya mahitaji mengi.
There are some who come to the altar because they heard in this church the Lord is healing.
Kuna wengine watakuja kwa madhabahu kwa sababu walisikia kwa hii kanisa Bwana anaponya.
And once they receive their healing, they go back to their dead churches.
Na mara tu wanapokea uponyaji wao wanarudi kwa makanisa zao,
The churches that never helped them.
kanisa ambazo hazikuwahi kuwasaidia.
I have never ever understood why you have been in a church for 20 years with your condition.
Sijawahi kuelewa ni kwa nini umekuwa kwa kanisa fulani kwa miaka 20 na hali yako.
Nobody ever prayed for you. Even they would fear.
Hakuna mtu aliwahi kukuombea, hata wanaogopa.
They would fear. They would pray that you don't raise up your hand to say that you want to be prayed for.
Waliogopa hata uinue mkono useme ya kwamba unataka kuombewa,
Because they know that will never ever happen.
kwa sababu walijua kwamba hiyo haiwezi kutendeka.
But the person comes to the altar of the Lord, and the Spirit of the Lord touches them, and they are raised from the dust of the earth.
Lakini mtu anakuja na Roho wa Bwana anawaguza na wanainuliwa kutoka mavumbi ya ulimwengu
And once they are kabisa wanatembea kisawasawa, they go back to their dead churches.
na wanatembea kisawasawa, wanarudi kwa makanisa zao zilizokufa.
That tells me that person was actually not after the Lord.
Na hiyo inaniambia mtu huyu hakuwa anamtafuta Bwana.
That person was just wanted the healing and they go back to their life business as usual.
Mtu huyu alitaka tu uponyaji wake na rudi kwa maisha yake ya kawaida.
Why did you come to the altar of the Lord today?
Je, ni kwa nini ulikuja kwa madhabahu ya Bwana leo?
Why did you come to the altar of the Lord?
Ni kwa nini ulikuja kwa madhabahu ya Bwana leo?
Are you coming so that people can see that you are a member of this church?
Je, unakuja kwamba watu wakaone kwamba wewe ni mmoja wa hawa wa hii kanisa?
Are you coming because you heard about the mightiest prophet?
Je, unakuja kwa sababu ulisikia kuhusu manabii wa Bwana?
I don't know whether you heard the positive side or the negative side, and you said, let me go and prove.
Sijui kama ulisikia mambo mazuri ama mambo mabaya kumuhusu,
Let me go and prove whether what I've heard is true.
na ukasema wacha niende nikashuhudie kama kweli yale niliyosikia ni kweli.
But I would rather the person.
Lakini afadhali mtu yule.
Remember, in the Bible, there was a woman who was called the Queen of Sheba.
Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Mfalme Malkia wa Sheba.
When she heard the mighty works of Solomon, Solomon as the wisest man that ever lived,
Aliposikia maneno makuu ya Sulemani,
the judgments he had made, she said, no, I don't just want to hear.
hukumu aliyotoa, alisema hapana, sitaki tu kusikia,
I want to go and witness it myself.
nataka kuenda nikashuhudie.
But this is the wisdom.
Lakini hii ndio hekima.
When she went and saw what Solomon was doing,
Alipoenda na kuona kile ambacho Sulemani alikuwa anatenda, alisema kwa hakika
she said, actually, what I heard is nothing compared with what I have seen.
kile ambacho nilisikia sio kitu kulingana na kile ambacho nimeona.
And for this reason, I am going to offer sacrifices to this mighty God who has blessed Solomon with such wisdom.
Na kwa sababu hii ninaenda kutoa dhabihu kwa huyu Mungu mkuu ambaye amembariki Sulemani na hekima kiwango hiki.
How I pray that when you come to the altar of the Lord and you see what the Lord is doing,
Natamani kiasi gani ya kwamba unapokuja katika madhabahu ya Bwana na kuona yale ambayo Bwana anatenda, unaposikia miujiza yanayotendeka, kwa sababu najua kufikia sasa karibu sisi sote kulikuwa na kitu fulani ndani yetu ambayo ilikuwa inatusumbua kabisa.
when you hear the miracles that have taken place, because I know by now, almost all of us, there was something in us that was bothering us. There was a pain inside of us.
Kulikuwa na uchungu fulani ndani yetu, na tulipokuja uweponi mwa Bwana, Bwana alituponya.
And when we came in the presence of the Lord, the Lord healed us. Some of us, we had high blood pressure.
Baadhi yetu tulikuwa na msukumo wa damu
The Lord uprooted it from our bloodstream.
na Bwana akaing'oa kutoka kwa damu zetu.
Others, I don't know, you are diabetic.
Wengine walikuwa na ugonjwa wa sukari, wengine walikuwa na uvimbe,
Others, they had tumor. Others, they had, oh, man, wengine maybe they had very, very, very ugly sexual transmitted diseases, that shame.
wengine walikuwa na magonjwa mbaya sugu sana ya kizinaa, na Bwana alikuponya tu.
And the Lord just healed you. But are you willing to say, surely here, I have seen the Lord here, and I'm going to seek after this God.
Lakini je, uko na hiari ya kusema ya kwamba hapa nimemuona Bwana na ninaenda kumfuata huyu Mungu, ninaenda kumtafuta huyu Mungu, ninaenda kumtumikia huyu Mungu, ninaenda kumwabudu huyu Mungu,
I'm going to look for this God. I am going to serve him. I am going to worship him. I'm going to give him my entire heart because he has removed me from shame.
ninaenda kumpa moyo wangu wote, kwa sababu ameniondoa kwa aibu.
You can imagine there were days you used to spend so much money in the hospital.
Waweza kuwazia kuna siku ulitumia pesa mingi sana katika hospitali, pesa ambayo ungenunulia chakula, ungekaa bila chakula,
The money you would have bought food, you would even go without food because you Couldn't do without that tablet.
Kwa sababu haungejimudu bila hiyo dawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you knew once you didn't take that tablet, the pressure will be so high and you risk losing your life.
Kwa sababu ulijua mara tu haungechukua ile dawa, msukumo wa damu ingekuwa juu sana na huenda ungepoteza maisha yako.
Incidentally, high blood pressure, it is called a silent killer.
Kimakusudi, msukumo wa damu inaitwa kifo cha polepole.
Inaleta kifo quietly, eh?
Inaleta kifo kisiri bila kupiga kelele.
Bila kupiga kelele, eh? Inakukujia, you don't know what is happening within you, lakini ndani kuna mishipa imepasuka.
Inakuja haujui nini inatendeka, kumbe ndani mishipa imepasuka.
Kitambo ujue you are sick, you are already dying.
Wakati unakuja kuelewa tayari unakufa.
So it is a silent killer. Now the Lord has healed us from all these sicknesses and afflictions.
Na Bwana ametuponya kutokana na maradhi haya yote na uchungu.
Church, today the Lord is rebuking us.
Kanisa, leo Bwana anatukemea.
Why did you come to the altar of the Lord?
Ni kwa nini ulikuja katika madhabahu ya Bwana?
Are you the person who say you love the Lord, yet your heart is so far away from Him?
Je, wewe ni mtu ambaye unasema unampenda Bwana ili hali moyo wako iko mbali sana kutokana na yeye?
Look at what he says in the book of 2 Timothy chapter 3.
Tazama kile anasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya
2 Timothy chapter 3 from verse, let's just concentrate on verse 5. 2 Timothy
kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3
chapter 3. I want us to concentrate. Okay, let's verse 5.
mstari wa 5.
Having a form of godliness,
Wakiwa na mfano wa utauwa,
but denying its power.
lakini wakikana nguvu za Mungu.
From such people turn away.
Jiepushe na watu wa namna hiyo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Turn away from anyone who says they love the Lord, but when you look at their deeds,
Jiepushe na watu wa namna hiyo ambao wanasema wanampenda Bwana, lakini unapoangalia matendo yao unaona ya kwamba wako mbali sana kutokana na Bwana.
you see they are very far away from the Lord. I see it every time we go to witness.
Ninaona kila mara tunapoenda kufanya uinjilisti.
Do you know that Jesus is coming back?
Je, unajua ya kwamba Yesu anarudi?
Yes, in fact I do, and I'm born again.
Ndio, hata hivyo najua na hata nimeokoka.
But you look at the person saying that, the way they are dressed, they are as good as naked.
Lakini unapoangalia mtu anasema hivyo, jinsi walivyovaa, wao wako kana kwamba wako uchi, wamevaa sketi fupi, zimewabana kabisa, vifua viko wazi.
Mini skirts, very tight, open chest. Hallelujah.
Haleluya.
With tumbo cuts. And they are saying, yes, I know Jesus is coming.
Na wanasema ndio, najua Yesu anarudi.
Are you ready? Yes, I'm ready.
Je, uko tayari? Ndio, niko tayari.
Are you sure? Yes, I'm very ready.
Je, una hakika? Ndio, niko tayari kabisa.
But you look at them, you cannot differentiate between her and somebody in the back.
Lakini unapoangalia hauwezi tofautisha kati yake na mtu aliye kwenye baa.
They say they love the Lord, but their hearts are very far away from Him.
Wanasema wanampenda Bwana, lakini mioyo yao iko mbali sana kutokana na Bwana.
Did you know that out of the abundance of the heart, the mouth speaketh?
Je, ulijua ya kwamba kile kilichojaa moyoni kinywa hunena?
What it is you are thinking in your heart
Kile ambacho unawaza moyoni mwako
is displayed on your outside. So we cannot disconnect the inside from the outside.
inadhihirishwa katika nje. Hivyo hauwezi kujitenganisha ndani kutokana na nje.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa sababu kwa hakika kwa kukutazama tu na kwa kukusikiza, wakati mwingine itaniambia mambo mengi kukuhusu.
Because actually, by looking at you, even by listening to you, sometimes you tell me a lot about you. It will even tell me where you come from.
Itaniambia hata unapotoka.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Lord is saying, this heart of yours, can you preserve it for me?
Hivyo Bwana anasema, hii moyo wako, je, unaweza hifadhi kwa ajili yangu?
Don't just say you love me, but when I look at your heart, it is very far away from me.
Usiseme tu unanipenda, lakini ninapoangalia moyo wako iko mbali sana kutoka kwangu.
People come to church, they want to offer offerings, but they are giving their offerings to impress the people around them.
Watu wanakuja kanisani, wanataka kutoa dhabihu, wanatoa dhabihu zao kufurahisha watu wanaowazingira.
They want to do things so that they can be approved by men.
Wanataka kufanya mambo ili wa kwamba wakakubalike kwa wanadamu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
But the Lord is saying, He is touched by that heart.
Lakini Bwana anasema anaguzwa na hiyo moyo.
Look at the widow who gave just a 5 coin.
Tazama yule mjane aliyetoa peni 5 tu,
Just one penny, just one penny. One penny.
peni moja tu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord looked at the heart.
Na Bwana akaangalia moyo
And he told heaven, heaven, you must stop.
na akaambia mbingu, mbingu lazima msimame, kwa sababu
Because there is an icon here.
Kuna mtu shujaa hapa.
Kuna shujaa mwenye alijikana.
Kuna shujaa hapa ambaye alijikana.
Ile anatoa, that is all she had.
Ile anatoa ndio yake ya mwisho.
Between her and poverty.
Kati yake na umaskini.
That was the last she had.
Hiyo nilikuwa senti yake ya mwisho.
Yet she didn't withhold it from the Lord.
Ili hali hakuizuia kutoka kwa Bwana.
Anasema that is the kind of heart that I'm looking for.
Anasema hiyo ndio aina ya moyo ambayo ninatafuta,
That will not think about what will happen to me in the afternoon.
ambayo haitafikiria nini itanifanyikia wakati wa jioni, kwa sababu najua sina chochote, sina chochote la kununua chochote.
Because I know I don't have anything. I have nothing to buy, nothing. But they said, no, my trust is in the Lord.
Lakini alisema hapana, tumaini langu liko katika Bwana, ninaweka tumaini langu katika Bwana.
I put my trust in the Lord. And David is saying, trust, oh my soul, trust in the Lord.
Na Daudi anasema tumainia nafsi yangu, nafsi yangu, usitegemee
Do not lean on your own understanding. Usijitegemee na mawazo yako, fikra zako, uwezo wako.
usijitegemee na mawazo yako mwenyewe, uwezo wako mwenyewe katika kila jambo,
Anasema in everything acknowledge the Lord and he will make straight your paths.
na atanyoosha njia zako.
Have you trusted in the Lord?
Je, umemtumainia Bwana?
Have you dedicated your heart to the Lord?
Je, umetoa nafsi yako kwa ajili ya Bwana?
Knowing very well,
Jua vyema kabisa
he takes care of the sparrows.
yeye anashughulikia
Ndege ya angani, anawaangalia, anajua vile watavaa, anajua watakula nini, watakunywa nini, na wao hawashughuliki.
ndege wa angani.
Wanasema sisi we are in the hands of our Father.
Wanasema sisi tuko mkononi mwa Baba yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
One day, a mother was crossing the road with her daughter.
Siku moja mama alikuwa anavuka barabara na binti wake, na alipokuwa anamshika binti wake mkononi,
And she was holding the daughter with her hand. But she had not estimated there was an oncoming vehicle on the highway.
lakini hakuwa amepima hiyo,
You know, on the highway, the way vehicles zinaenda speed.
kulikuwa na gari inakuja kwenye njia kuu kwa kasi sana,
And you know, when she saw the vehicle, she just akaruka na mtoto waka manage kutoka kwa barabara.
na alipoona gari kikuja akaruka na mtoto na wakatoka barabarani.
Saa hiyo you can imagine moyo wake ulikuwa unadunda kweli.
Wakati huo huo moyo wake ulikuwa unadunda sana, alikuwa ameshtuka sana, lakini aliangalia binti wake.
She was so shaken. But she looked at the daughter. To her shock, the daughter was just sawa.
Kwa mshangao wake, binti wake alikuwa sawa tu.
Anamuuliza, wa?
Anamuuliza, mbona ushtuke?
Mbona ushtuki? Anamwambia, ma, nishtuke kwa nini?
Anamwambia, mama, kwa nini nishtuke?
Huoni kama tulikuwa tuko karibu kugongwa na gari? Anamwambia, but you are holding my hand.
Na akasema, lakini ulikuwa unanishikilia mkono, na hiyo ndio maana kwangu.
That is all that mattered to me. I said, Lord, teach us to feel your hand on us.
Na nikasema, Bwana, tufundishe kusikia uwepo wako ndani mwetu, ikagonga
Ili hata kama kuna gari iko karibu kutugonga, mradi tunasikia hiyo mkono wako umetuguza, we are not bothered.
hatutashtuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hata kama ni simba amekuja kwako, but unasikia mkono wa Bwana, unasema, mimi hapa niko sawa.
Hata kama ni simba, lakini unasikia mkono wa Bwana, unasema hapa tu niko sawa, hata ufikirie.
Hata ufikiri uko tu pale tu mali. Anasema, you know, the Lord is my shepherd.
Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakosa jambo lolote.
I shall not want. He leads me to lie on the still waters.
Yeye hunilaza katika majani mabichi,
Even though I walk through the valley of the shadow of death,
hata ninapopita katika uvuli wa mauti sitaogopa uovu wowote, kwa kuwa wewe unami.
I will fear no evil, for thou art with me. Hallelujah.
Haleluya.
The Lord cares.
Bwana anajali.
Give your heart to him.
Peana moyo wako kwake.
He's the best shepherd.
Yeye ndio mchungaji mwema, yeye tu ndio.
He's the best custodian. Will you trust the Lord, somebody?
Je, utamtumainia Bwana mtu?
Because of lack of trust for the Lord, some of us, we have sold out our souls to Satan.
Kwa sababu ya kukosa tumaini kwa Bwana, ya baadhi wetu tumeuza nafsi zetu kwa shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
Ukisikiza wale watu waliingia kwa devil worship, they actually never intended to get there.
Ukisikiza wale watu waliingia katika ibada za shetani, hakika hata hawakutarajia kuingia pale.
But by faith, I don't know whether it's by faith or by what, somebody, they were so much in dire need of money.
Walikuwa katika hitaji kuu sana ya pesa,
And somebody came and offered money.
na mtu akakuja akawapatia pesa, akamwambia chukua, nenda ufanye biashara.
They said, shika, nenda ufanye biashara. But that money iko na anointing ya kishetani.
Kumbe hiyo pesa iko na upako wa shetani,
Ukienda nayo haitafanya anything. Hallelujah.
ukienda nao haitafanya chochote.
That is how the devil hooks people.
Hivyo ndivyo shetani anawashika watu.
Anakupatia pesa, anakuambia, hiyo tu. Shida yako ni nini?
Anakupatia pesa, anakuambia hiyo tu,
Pesa. Shida yako kama ni pesa, wewe come to me. Shika hii.
anakuambia kama shida yako ni pesa, njoo kwangu tu, shika hii 200,000.
Shika hii 200,000. Unasema what?
I'm out of problem. My problems are gone.
Na unasema shida yangu sasa zimeisha.
But that is the beginning of problems.
Lakini sasa hiyo ndio mwanzo wa shida.
If you thought you are in problems, no, not until you took that money.
Ikiwa ulidhani uko kwa shida, hapana.
That will be the beginning of problems.
Ilianza tu wakati ulichukua ile pesa.
Because within a week, you find all that money is gone.
Kwa sababu baada ya juma moja unapata ile pesa yote imeenda.
You have not done anything, and you are worse off than you are.
Haujafanya chochote. Na wewe uko katika hali mbaya zaidi kuliko hali yako ya mwanzo.
Hallelujah.
Haleluya.
But put your trust in the Lord.
Lakini weka tumaini lako kwa Bwana.
He cares about you.
Anajali kukuhusu.
He will make sure that He leads you to the place where you find help
Atahakikisha atakuongoza katika mahali ambapo utapata usaidizi na baraka zake.
and His blessings. The Bible says the blessings of God, they added no sorrow.
Na Biblia inasema baraka za Bwana hazileti huzuni.
Hallelujah.
Haleluya.
They add no sorrow.
Hazileti huzuni.
So why don't we then put our trust in Him?
Je, ni kwa nini basi tusiweke tumaini letu kwake?
Because He will make sure He knows what you need.
Kwa sababu atahakikisha, anajua kile unahitaji.
He knows that you have no salt. Come on.
Anajua ya kwamba hauna chumvi.
He knows that the unga is getting finished.
Anajua kwamba unga inakaribia kuisha.
And He's going to command somebody from very far.
Na anaenda kuamrisha mtu kutoka mbali sana.
Hallelujah.
Haleluya.
There are times.
Kuna wakati
I mean, I found my God very amazing. Me, I don't know about your God.
mi naona Mungu wangu akiwa mkuu sana, sijui kuhusu Mungu wako.
But to me, I have found my God who really knows exactly what I need.
Lakini mimi Mungu wangu ni mkuu sana na anajua kile ambacho ninahitaji.
Sometimes I'm going to the supermarket. The very thing I really needed, naenda nasahau I needed to buy that thing.
Kile kitu ambacho nilihitaji zaidi ninasahau hata kununua kile kitu.
But on my way back home, then I discover, oh, I was going to the supermarket to buy this,
Lakini nikiwa njiani nikirudi nakumbuka kwamba Bwana, nilikuwa naenda katika duka kuu kununua kitu hiki, lakini nimesahau.
but I've forgotten. But I can't go back.
Lakini siwezi kurudi.
When I go home, I find somebody visited and brought me that very thing.
Ninapofika nyumbani ninapata mtu alinitembelea na akaleta kitu hiyo hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
He knows about what you need and what you don't need.
Anajua kile ambacho unahitaji na kile ambacho hauhitaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Put your trust in the Lord.
Eka tumaini lako kwa Bwana.
Give him your entire heart.
Mpe moyo wako wote.
Don't share your heart with anybody else.
Usishiriki na mtu mwingine yeyote.
He wants your entire heart.
Anataka moyo wako wote.
But the Lord will never, He will not agree to share you with any other.
Lakini Bwana hatawahi kubali kukushiriki na mwingine.
That is why you have been crying for some things.
Na ndio maana umekuwa ukililia vitu fulani,
And the Lord is waiting for you to give yourself totally to Him.
na Bwana anasubiri ya kwamba ukajitoe kikamilifu kwake.
Tuko pamoja.
Je, tuko pamoja?
You know, human beings are very weird, eh?
Unajua wanadamu ni waovu sana, kwa sababu
They are very weird. Because, you know, life with God is as normal as the life here on earth.
maisha katika Bwana ni kama maisha tu ya kawaida hapa duniani.
Let me give a very simple example.
Wacha nipeane mfano rahisi tu.
Hallelujah. Now, Patricia is my friend.
Sasa Patricia ni rafiki yangu,
Or rather, she has come to me for help.
ama amekuja kwangu kwa msaada,
But the kind of help she's asking me for
lakini aina ya msaada anayotaka kutoka kwangu
ni ya kwenda kujenga Rachel, who fights me all the time.
ni ya kwenda kumjenga Rachel ambaye ni adui yangu, ananipiga vita kila mara.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Now she knows I know
Na anajua kwamba ninajua
that whatever she wants, she wants to go and build Rachel so that Rachel can fight me even the more.
ya kwamba kile anataka aende kuinua Rachel, ili ya kwamba Rachel akanipige vita hata zaidi.
Am I going to give her whatever she's asking me for?
Je, nitampa kile anachohitaji kutoka kwangu?
Come on, church.
Kanisa,
Surely you won't,
hakika hauwezi.
unless it's something not right with you. The same way, wewe unaenda kwa Mungu, unamwambia nipatie hii ili nikasaidie shetani akupige zaidi.
Vivyo hivyo unaenda kwa Mungu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Nisaidie na hii nimpatie shetani ili aweze kukuulia watu wako zaidi. Do you think